Anatembea lakini anazungukwa na mitego ya mauti. Kuna watu ambao wanatembea duniani, kidogo amekoswa na bajaji, kidogo amekoswa na pikipiki, kidogo amekoswa na ugonjwa wa HIV, kidogo yani yuko duniani na yeye mwenyewe hajijui, tayari ameshavamiwa. Ufalme wa giza umeshateka maisha yake. Yani anytime anapata accident, anytime anaweza akafa. Kwa nini? Anasema kamba. Halo? Nasema kamba za kuzimu zimenizunguka na mitego ya mauti imenikabili. Neno kukabili maana yake ni kwamba ipo karibu. Amen. Ipo karibu. Yaani inamkabili, yaani inamkaribia. Akitembea mitego ya mauti inamkaribia. Akosokoswe na bajaji, akosokoswe na gari, akosokoswe na mwendokasi, akosokoswe na treni, yeye kesi hiyo ipo kwake. Mitego ya mauti inamkabili. Mimi nasema leo kwa jina la Yesu, Bwana aliyekuleta hapa, kila kamba ya kuzimu inayozingira maisha yako tunaiamrisha ikatike kwa jina la Yesu. Kila kamba ya kipepo iliyokamata biashara, iliyokamata kazi, iliyokamata uzao, iliyokamata ndoa, iliyokamata mali, leo hiyo kamba ikatike kwa jina la Yesu. Nasema kila kamba ya kuzimu ikatike kwa jina la Bwana. Alo, ikatike kwa jina la Yesu. Anasema na mitego ya mauti imenikabili. Kila mtego wa mauti unaofuatia maisha yako ufe. Huo mtego ufe kwa jina la Yesu.